Ulemavu wa viungo ulizima ndoto ya Lucy Shirima ya kuwa mwanajeshi nchini Tanzania. Hata hivyo, hakuweza kuua kiu yake ya kuwa mwanamichezo bingwa wa tenisi duniani, akivutiwa na Naomi Osaka, raia wa Japani anayeshikilia nambari 1 kwa upande wa ubora wa mchezo huo kwa wanawake duniani. Lucy mwenye umri wa miaka 26 anajivunia kuyamudu maisha kupitia mchezo wa tenisi huku akitumia kiti chake cha ulemavu cha magurudumu, akitamani jamii zingatia ujenzi wa miundombinu rafiki kwa walemavu ili waweze kushiriki kwenye shughuli zote za maisha. Ameeleza hayo katika waridi wa BBC.
Nilitamani kuja kuwa mwanajeshi, ila kulingana na hali yangu niliyokuwa nayo sikuweza kutimiza ndoto zangu, lakini nimeweza kujiunga kwenye mchezo wa wheelchair tennis na kuweza kutimiza malengo yangu na pia kuweza kufanya vitu ambavyo jamii ilikuwa inanionyesha kwamba sitaweza, lakini tokea nimejiunga kwenye mchezo huu nimekuwa mwenye furaha, mwenye kuweza kujitegemea, mwenye kuweza kutembea sehemu mbalimbali, kwa sababu mimi ninacheza tennis, ila kuna wakati unaenda sehemu mtu anakuona hauwezi. Ni changamoto ambayo inanikabili kutokana mimi naona naweza na nimefanya vitu, lakini bado jamii inayonizunguka bado inanionyesha kwamba bado siwezi. Tokea tumeanza michezo hii, tumeanza tukiwa mashuleni na tumekuwa, lakini vile tulivyokuwa tunazidi kukua, mchezo huu umetuwezesha sisi kujitegemea, pia imetuwezesha kutupa fursa mbalimbali sisi kama vijana ili kuweza kujipatia kipato. Pia imetukutanisha na watu mbalimbali duniani na imetuongezea elimu, usubutu, kujiamini na kuona ulemavu sio kikwazo. Ulemavu ni fursa, unaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ukawa ni msaada kwenye jamii yako. Nimejikubali kwamba mimi ni mlemavu na nimejitengenezea mimi mwenyewe mazingira ambayo naweza kupambana. Lakini ukikaa wewe mwenyewe ukijinyanyapaa lazima utanyanyapaliwa. Lakini ukijikubali, ukainuka, ukapambana, lazima watu ambao wataguswa, wataona na watakusogeza hatua nyingine. Katika jamii zetu hakuna mazingira yanayomwezesha mtu mwenye ulemavu. Mtaani kwetu ofisi sio rafiki, kwanza haina miundombinu. Nikifika pale nje, saa nyingine mpaka umuite kiongozi nje, anakuwa na foleni ya watu ndani, labda utasubiri muda mrefu. Saa nyingine inatokea hadi unajisikia vibaya, ila kutokana tu vile vikwazo vya miundombinu wameweka ngazi na mimi siwezi kupanda, na ile sijui labda useme umri wangu huu eti nibebwe hivi, si kupelekwa. Pia ni naona ni aina pia unyanyasaji, kwa sababu mimi ni mtu mzima siwezi kubebwa. Wangeniwekea miundombinu ambayo inanipa uhuru mimi kufika kutatua shida yangu na kuondoka, ingekuwa mzuri. Kwa hiyo miundombinu pia inakuwa ni changamoto kwenye jamii zetu.
Naam, ni Lucy Shirima, mlemavu wa viungo huyo, akielezea alivyotimiza ndoto yake. Na pia tukisalia katika masuala yanayowahusu watu wenye ulemavu ni kwamba kongamano jumuishi la Afrika kuhusu watoto wenye ulemavu linamalizika leo Jumatano kaskazini mwa Tanzania. Kongamano hilo linalenga mikakati ya kupunguza vikwazo na kuwawezesha watoto wenye ulemavu kuifikia kikamilifu mifumo bora ya elimu ambayo pia ni jumuishi. Kuangazia mikakati hiyo ili kupata suluhu, kutoka Nairobi, Kenya, nimeungana kwa njia ya simu na Mary Otieno ambaye yeye ni mlemavu, na kutoka Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania nikaungana na Brenda Shuma kutoka taasisi ya Gabriela anayeanza kuelezea mkutano huo.
Mkutano huu ni mkutano unaohusu wadau wanaohusika na watu wenye ulemavu wa Afrika, kwamba watu, taasisi, serikali, shule zinazohusika na watu wenye ulemavu wa Afrika, na inahusisha nchi mbalimbali ambazo ni pamoja na Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Ghana, Afrika Kusini, Rwanda, Burundi, Malawi, ndio ambao wamekuwa washiriki ambao wamejiandikisha kushiriki mkutano huu. Ni mkutano kama nilivyosema ni wa wadau na huwa unazunguka katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumepata heshima ya kufanyika Tanzania.
Mkutano huu, Mary, unaangazia kuhusu walemavu hasa watoto. Kwako katika ukuaji wako kama mlemavu, ni kwa kiasi gani ulitatizika, lakini sasa watu wanakuchukuliaje?
Asante sana mtangazaji. Mimi nilipata ulemavu kama niko na miaka 4 ya polio, lakini mambo ya ulemavu ya watu wa Kenya iko na uchungu sana. Maisha ilikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nililelewa na mama single mother. Unapata mtoto mlemavu anapitia machungu sana, mama yake hawezi fanya chochote hapa Kenya. Naongelelea Kenya sasa.
Wacha mimi. Huyu mtoto anawekwa kwa nyumba, anafungiwa kwa nyumba, mama yake akienda kutafuta manguo za kufua, kufulia wengine. Akirudi bahati mbaya nyumba imechomeka. Bahati mbaya ni mtoto msichana anakuwa raped. Bahati mbaya anapitia vitu mingi sana mtoto mlemavu.
Brenda, tumemsikia mwenzetu Mary akizungumza ugumu ambao mtoto mwenye ulemavu anapitia, akikumbuka ye mwenyewe katika mapito yake. Tuangalie sasa mkutano huu umejikita zaidi katika mikakati ya kupunguza vikwazo na kuongeza upatikanaji wa mifumo ya elimu bora na jumuishi kwa watoto wenye ulemavu. Hili litafanikiwa kwa kiasi gani, Brenda?
Kwa ujumla ndio maana tumeona tufanye mkutano kama huu ambao unaojumuisha wadau, tena sio tu wa nchi, ni wa Afrika, ili tuweze kutafuta suluhu katika changamoto ambazo watu wenye ulemavu wanazipitia. Na hata dhima ya mkutano huu kwa Kiingereza ni inclusion and lifelong learning. Yaani maanake kujumuika, kuongeza ujumuishi kwa watu wenye ulemavu kwa muda wao wote wa maisha. Yaani sio tu kuanzia utoto, uweze kuanzia utoto, lakini pia uweze kumsaidia huyu mtu mwenye ulemavu aweze kutransit, kwamba aweze kupita hatua zote kuanzia utoto, elimu ya msingi hadi chuo kikuu na mpaka kufikia kujiajiri ama kuajiriwa kwenye habari ya kazi. Kwamba kulenga huyu mtu mwenye ulemavu ujumuishi wake unakuwaje na sisi tufanyeje ili kuweza kuongeza ujumuishi huu. Kwa hiyo zimeongelewa vitu mbalimbali, ni katika nyanja ya elimu, katika nyanja ya afya, katika nyanja ya maisha ya kila siku, katika nyanja ya ajira, na imetusaidia sana kusikia kutoka nchi mbalimbali. Nchi zingine zimeweka kwa mfano kwenye ajira asilimia fulani ya watu wanatakiwa waajiriwe, na nchi zingine asilimia iko juu kidogo, nyingine iko chini kidogo. Lakini pamoja na hayo, ilikuwa inaongelewa sana mambo ya kwa mfano lugha ya alama ifundishwe kwa watoto kuanzia utotoni, kwa wote, isiwe tu kwa ajili ya mtu yule anayehusika na mtu mwenye ulemavu, iwe jamii nzima.
Naam. Jamii inawachukulia vipi watu wenye ulemavu kwa mtazamo wako na ufuatiliaji wako, na ninyi pia ni kwa namna gani mnajitokeza bila uoga kuweza kuwania fursa mbalimbali?
Kusema kweli, maisha ya mlemavu si mchezo hapa Kenya, kwa sababu unapata sisi kama walemavu, unaenda unauza vitu kwa barabara, unanyang'anywa na City Council, hata familia pia nakutenga. Kila mahali unaenda, hata sport ukienda ni kubaitisha tu. Maisha huko si mchezo. Ukipata ule mlemavu ametoboa ama mtoto ametoboa, mama ako na mtoto mlemavu, unafaa unashukuru Mungu sana. Tunapitia machungu, machungu sana.
Ni kwamba takriban watoto milioni 29 wenye ulemavu wanaishi mashariki na kusini mwa Afrika. Wamekuwa wakizingatiwa kwa kiasi gani kupata haki kama watoto wengine?
Kwenye habari ya haki ndivyo ninavyosema kwamba ni mtazamo na utekelezaji wa vitu kama sera ambazo nchi zetu zimezichukua na kutengeneza za ujumuishi, lakini zaidi ni mtazamo wa jamii. Kwa maana mtazamo ukiwa chanya, basi wanaweza wakawawezesha hao watoto wakapata fursa katika elimu kwa mfano, na wanapopata fursa kwenye elimu, basi wanaweza kusonga mbele na wakapata fursa zaidi, hata kama ni kwenye biashara ama nini. Dada Mary alikuwa analalamika kwamba kweli hawapati usaidizi, wanatakiwa wapewe nafasi, kama ni nafasi za kuweka biashara zao, wanatakiwa wapate elimu, elimu ya ujasiriamali, elimu za namna ya watakavyoweza kupata fedha.
Jamii ifanye nini hasa kuhusu watoto wenye ulemavu, Mary?
Mtangazaji, vile mimi naona nimepitia hiyo shida. Nilikuwa naonelea sana sana hapa Kenya kwetu ama nchi hizo zingine, Africa as a whole, watoto walemavu inafaa watengewe pesa zao ya kuenda hospitali, cerebral palsy, kwa sababu hao watoto dakika kidogo wanagonjeka, wataki vumbi, wataki baridi, wataki nini. Ningeomba government, serikali yoyote ya Afrika watengee hao watoto cerebral palsy pesa zao ya kuenda hospitali, nikiwezekana hata wazazi wao, kwa sababu mtoto wa ule cerebral palsy wengi wao ni wa single mothers. Hawa single mothers watafutiwe angalau kitu ya kufanya, Akitoka asubuhi anajua amewacha mtoto wake safe, atarudi apate kitu ya kukula. Dhanu mama anaenda anahangaika, anafulia watu wengine wa manguo, alipwi, akirudi analala njaa. Ule mtoto inafaa achukue dawa kila siku, ameze dawa, na hii dawa asipomeza bila kukula inamaanisha tumeua huyu mtoto.
Ajenda ya mwaka 2030 ya maendeleo endelevu inasisitiza sana watoto kupewa kipaumbele, watoto wenye ulemavu. Sasa ulinganifu wa miaka iliyopita wakati watoto wenye ulemavu wanakuwa kwa sasa na jamii, Mary ametuambia kwamba imekuwa ni hali ngumu tangu wakati huo na hata sasa. Je, jamii na serikali pamoja na taasisi mbalimbali zifanye nini sasa kumkomboa mtoto huyu mwenye ulemavu?
Jamii kwa sasa ukilinganisha na miaka ya nyuma, ninaona kama mtazamo umeenda ukibadilika. Yaani ujumuishi umekuwa sasa ni mwingi zaidi. Kwa mfano, tunaona watoto wengi sasa hivi wanakuwa wanaandikishwa mashuleni wenye ulemavu. Kwa hiyo watoto wale ambao walikuwa wanafichwa sasa hawafichwi, wanapelekwa mashuleni, wanaonekana. Kwa hiyo hiyo nayo tayari inaanza kuichukulia kwa uzuri kuwa mtazamo unaanza kubadilika, wanaanza kupelekwa kwenye huduma ili waweze kusaidika ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Naam, ni Brenda Shuma kutoka